Wameshachukua pesa, hawana haki ya kuuliza kwa nini wachezaji hawana jezi.
Yaani sio hawana haki. Sisi kwenye professionalism ndo tunakuja kwamba Simba anakosea wapi? Simba ni taasisi kubwa, umeelewa? Anapompa mtu nafasi ya kumtangaza ambaye hana makubaliano nao yoyote, ndo anapofaidika. Yaani sasa hivi anayefaidika ni Vunja Bei ndani ya Simba. Why mimi simweki sana sana ndani katika mazingira? Kwa sababu issue, kwa mfano leo Manchester United, Adidas wajiondoe, Manchester United usifikie watavaa jezi za Adidas za msimu uliopita. Kwamba eti Nike achosha kuleta jezi, watavaa jezi za nani? Za Adidas. No, watakuwa plain, hutawaona na jezi yoyote. Kuna makampuni mengi ambayo yanatengeneza jezi ambazo haziwezi kuwekwa nembo ya udhamini kwa sababu hujaingia makubaliano. Kwa hiyo wangevaa tu jezi plain. Manchester United jezi nyekundu ingetengenezwa na wao wenyewe, pesa ingetoa wao wenyewe, ingekuwa plain. Kitu ambacho sisi tunajiuliza ni kwamba Simba kwa nini wanashindwa kufanya professional? Kwamba Simba hawana uwezo wa kutafuta jezi. Kwa mfano sasa hawa nani Sunderland, kwa bahati mbaya wacheleweshe kuleta jezi mpaka msimu unaanza. Je, Simba ataendelea kuvaa jezi za Vunja Bei? Ndio hapo unapojiuliza kwamba klabu kama klabu inashindwa kujitengenezea mazingira ya mazuri ya kutoathirika kibiashara, kwa sababu Simba sasa hivi hapa ambaye anaathirika sio Sunderland. Sunderland ana target zake na biashara. Lakini Simba ndo anatoa fursa ya ufree kwa Vunja Bei kuendelea kutangaza, sababu timu sasa hivi inafuatiliwa sana.
Ngoja, Simba Day watavaa jezi yenye logo gani?
Mimi sijui hicho kitu. Nachojiuliza kitu kimoja ni kwamba hivi anayefaidika sasa hivi ni Vunja Bei kupitia Simba. Kwa sababu Simba ni kampuni kubwa kukaa. Kwa nini hawavai Nasma product zako hawavai? Ni kwa sababu hujaingia nao makubaliano yoyote. Lakini mkataba wa Vunja Bei umeshamalizika.
Wanampa promo Vunja Bei, Vunja Bei ambayo yuko busy kupromote jezi mpya za Yanga, nguvu kubwa.
Hayo unazungumza wewe.